Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Rayvanny Vanny Boy. Rayvanny bana amekuja kuonyesha jeuri ya pesa. Anasema kwamba yani mimi watu wanaojifanya wana pesa, najifanya mko vizuri kiuchumi, wakina Harmonize wanaposti vidola wameweka kwenye meza, na pia amekuja kujibu kijana ana pesa, ndio maana ameandika na ujumbe anamwambia Diamond, shukrani kubwa sana ziende kwa Diamond Platnumz, GOAT, kwamba the greatest of all time, mkubwa wa muda wote. Wewe ni mtu mkubwa sana wa muda wote, kwa sababu unafanya vitu vikubwa, unafanya mambo makubwa kila siku, umesaidia vijana wengi mpaka leo hii tunamiliki mapesa ya kutosha. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye story, Rayvanny ameweza kuposti hapa, ameposti video hiyo ikimuonyesha akiwa ana pesa nyingi sana, dola 100 100 hizo jamani, dola 100 100 nyingi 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 sana. Kama sio za print zile jamani, kama ni OG basi vijana wana pesa, ndio maana wana jeuri ya kusema chochote, ndio maana wana jeuri ya kusema kwamba Diamond Platnumz ametushika mkono vijana, ametusaidia. Ndio maana wana jeuri ya kusema kwamba anaweza kanunua kitu fulani. Pesa nyingi sana hizo, dola 100 100 hizo, ukiangalia ni ukichukua hapo ni zaidi ya siwezi kukadiria, lakini pesa nyingi. Hebu tuangalie kwanza video alafu tuone watu wanasema nini kuhusiana na video hizo ambazo zimepostiwa na Rayvanny Vanny Boy kwenye page yake ya Instagram.
Party, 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 time, party, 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 party. Anita, I go crazy when you shake your bum, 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 bum.
Kama hivyo kuangalia video hapa naona Juma Lokole akaja kusema kwamba na hapo ndo bado hajaanza show za Europe na Marekani, lakini pesa alizonazo ni hatari sana, kwamba na hapo hajaanza show za Marekani, na hapo hajaanza show zake za Marekani na wala Europe, lakini mambo ni moto, mambo ni burudani sana. Sasa je, akianza itakuwaje? Akasema kwamba ukiachana na kuwaumiza upande wa pili, ila pia serikali imekataza kutupa hela chini. Anasema kwamba hizo ni dola sio hela. Hizo ni dola sio hela. Juma Lokole ni fala sana huyo. Kwamba hizo ni dola sio hela. Kwa hiyo amekataza kutupa hela chini, sio hela sio dola. Anasema kwamba upande wa pili amelala yu. Anasema kwamba jibu tamu, aagize Pepsi, ninakuja kukulipia Juma Lokole. Anasema kwamba anatafuta kazi ya kupika vyakula vyote mpaka vya Kihindi. Anasema kwamba tuko bize na album ya Konde Boy, mtuache. Sasa toka huko pesa bandia hizo, hajawahi kuwa na pesa za hivyo huyo. Sasa kwamba acheni Feima amlilie, hata mimi sehemu kama hizi ningelia wala sitoki. Yaani Feima endelea kuganda kabisa dada, usimwache Rayvanny. Yaani huyo ndo mwanaume wako. Ukikubali tu akuache, basi hizo pesa zinaenda kwa Feima. Kwa hiyo endelea kukomaa sana. Huyu ni mdada anakwambia hata kama angekuwa ni yeye asingekubali ile Rayvanny awe na Paula kwa sababu ya pesa hizo. Unasema kwamba mbona kama fake hizi Juma mnatupiga nyie. Unasema kwamba unaweza kuchezea pesa hivyo Mungu akajua umeshatajirika akaacha kukubariki, kumbe hela yenyewe ni za kishikaji tu, hela ndogo. Kwa kweli na msituonyeshe sisi mashabiki zenu pesa za hivyo. Nasema jamani, mwenye anajua kuzoom, tizameni vizuri wino wa blue kwenye hizo pesa. Mini hizo pesa ni feki, sio OG. Kwamba wenye mnajua kuzoom vizuri tazameni hizo pesa, wino wa blue mini ni feki. Feki huenda, lakini mimi naamini hizi pesa ni za OG na ni za kwake mnyama Rayvanny Vanny Boy Chui. Na nini huyu msanii Harmonize anamuita, mwambieni huyo paka anajiita Chui, asiingilie maisha ya watu ambao hajui. Wewe anasema kwamba du, nimenyosha mikono WCB mna show off hatari, nyie mko vizuri sana. Wanasema kwamba amkeni amkeni amkeni. Anasema kwamba sio fake maana nyepesi hizo. Anasema kwamba sio fake maana nyepesi hizo, kwamba you can't see a very educated successful guy doing this stupidity. Only illiterate people ndo wanafanya mambo kama haya, kwamba huwezi kumwona mtu ambaye amesoma ana elimu yake anafanya mambo ya kipuuzi kama haya. Wale tu wapumbavu ambao wana elimu ndio ufanye vitu kama hivi. Wewe sema una pesa brother, acha makasiriko. Wakina nani Mayweather ishawahi kuonekana anasomba pesa madola kwenye matroli, alienda kupanga kwenye chumba chake, afu baadaye akaanza kujimwambafai kwamba nina pesa. Wanasema kwamba Mwana FA tunaomba urudie ile nyimbo yako kwa heshima na taadhima, kwamba tafuta pesa lakini usipige nazo picha. Wanasema kwamba specimen, wanasema kwamba dola za kununua, wanasema kwamba mbona haongei, mbona hasemi. Wanasema kwamba ushamba tu kwani haionyeshi. Wanasema kwamba hapo baada ya kuona Harmonize kamchamba ndo akaona ajionyeshe vipesa alivyo navyo. Harmonize umwezi wewe, acha kujimwambafai. Wanasema kwamba matajiri hawakai kwenye nyumba za kupanga. Sasa mahela ya kupinti hayo jamani. Wanasema kwamba huyu simba ukimpeleka Marekani huyu simba ukimpeleka Amerika tutakuwa tupumui mtaani. Wanasema kwamba pesa za Monopoly game box hiyo nyumba yake. Wanasema kwamba hapo ni baada ya bwana Diamond Platnumz kupata mgao wake, Mkubwa Fella kupata mgao wake, Babu Tale mgao wake, Madi Ali mgao wake, Sallam SK mgao wake, na pia na bado umebakiwa na mihela yote hiyo. Jamani, huu mkataba ni wa kinyonyaji sana. Sasa hivi ungekuwa umejaza chumba kizima cha madolari. Jitoe kaka, kama unaweza kujiongoza, jitoe tu kama Harmonize. Unaona Harmonize alijitoa, ana pesa mingi sasa hivi kuliko hata wewe. Okay, nimempata. Anasema kwamba hizo pesa zilizobaki nazo Rayvanny ni baada ya mgao kutoka kwa Diamond akachukua cha kwake, Mkubwa Fella akachukua cha kwake, Babu Tale akachukua cha kwake, Sallam SK na Madii kuchukua cha kwake, ndio ikabaki hiyo pesa. Kwa namwambia kwamba jitoe brother, wanakunyonya sana. Wanasema kwamba fake, fake money bwana, hata wewe unaweza kuzinunua tu hizo Amazon. Wanasema kwamba ukiachana na kuwapa msongo wa mawazo upande wa pili, nipe la huo wimbo. Unasema kwamba athubutu hizo za kupiga nazo picha tu, mwenyewe ndo anachukua clip. Unasema kwamba fake dollar. Sasa mnatulingishia nini? Hizo ni pesa fake, Juma Lokole. Msitufanye sisi mataila mapoyoyo. Wanasema kwamba kweli vidole havilingani. Wanasema kwamba za makaratasi hizo. Wanasema kwamba katembo katanyooshwa mwaka huu katakubali show. Huyu ndo Rayvanny Vanny Boy. Unamchamba Rayvanny, amekuzidi kila kitu. Wanasema kwamba sio dola kweli hizi jamani, ni feki. Mama yake huko Mbeya mpaka auze kokoa, anajifanya, lakini huku da anajifanya eti anarusha madora. Haya maisha yanaenda wapi jamani? Unashindwa kumjali mzazi wako, unakalia. Wanasema kwamba money laundry, Wizara ya Fedha wanatakiwa kujua hili swala Rayvanny halafu kwamba money laundry, Wizara ya Fedha inatakiwa kujua hili swala Rayvanny. Halafu majambazi wakiwavamia, mnakuja kwa laumu wakati wenzenu hata kodi au hela chakula cha watoto hawana. Hii ni kuiga kulikopitiliza jamani, sio poa. Haya maisha mengine yaacheni. Nasema huwezi kumwona Jay-Z au Kanye West anafanya huu ujinga. Diamond na Harmonize mna akili za kipuzi sana nyie, kwa mnaonyesha mambo ya pesa sio poa.